Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote, Mama Simba la Masimba, Mama Diamond Platnumz, mama mkwe wake na Zuchu. Mama mkwe wake na Zuchu. Zuchu ameweza kuachia album tracklist yake, nyimbo ambazo zitakuwepo kwenye albamu yake, ambapo wa kwanza ni Till I Die, kamshirikisha Cipro kutokea Nigeria. Wa pili ni Lollipop kamshirikisha Yemi Alade. Wa tatu ni Mwizi akiwa peke yake. Nne Antena akiwa peke yake umeshatoka. Namba 5 ni Makonzi akiwa peke yake. Namba 6 ni Lulabi akiwa na Majedi kutokea Nigeria. Namba 7 ni Adonke akiwa peke yake. Namba 8 ni Sheria akiwa na Lavalava. Namba 9 ni Tinini akiwa na H at the Band kutokea Kenya. Namba 10 ni Mama. Namba 11 Nimechoka, zote hizi yuko peke yake. Namba 12 ni Wale Wale akiwa na Diamond Platnumz. Huu pia umeshatoka. Namba 13 ni Hujanizidi akiwa na D-Voice. Unaona bwana. Sasa hii ni ndo album tracklist ya kwake Zuchu, Peace and Money, amani na pesa. Sasa pita hapa kwa Mama Dangote niweze kuona, kwa sababu huyu ni msanii wao WCB, mama mzazi wa mkurugenzi wa record label ambayo inamsimamia Zuchu, Diamond Platnumz. Nilitarajia atafanya kitu, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, mama mkwe wa kwake Zuchu nilitarajia atafanya kitu kwenye hii ambayo kwenye hiki kitu ambacho Zuchu bwana akaweza kuachia leo kuhusiana na album tracklist yake, lakini mpaka sasa hivi nimepita hapa kwa Mama Dangote hajafanya chochote kuhusiana na hiyo kitu. Hajafanya chochote kuhusiana na jambo la Zuchu. Hii inaonyesha kwamba bado mwendelezo wa kukaziana uko pale pale. Bado mwendelezo wa kukaziana uko pale pale. Nimetoka kuletea kitu ambacho kakifanya Juma Lokole, yeye hajafanya chochote kile kuhusiana na album ya Zuchu kuweza kutoa album tracklist, lakini pia Mama Dangote ni hivyo hivyo pia, na yeye pia hajaweza kufanya chochote kuhusiana na Zuchu kuweza kutoa album tracklist yake. Hatari kweli kweli, bado anazidi kukaziana. Hii imekaaje hii? Hii ndo inazidi kuchochea yale maneno ya kwamba familia haimpendi Zuchu, familia haimuelewi Zuchu. Hapo angelikuwa labda Lavalava ndo ana jambo lake Mama Dangote, basi angesupport 100%. D-Voice angelikuwa na jambo lake, Mama Dangote angesupport 100%, lakini kwa upande wa Zuchu Mama Dangote amekuwa mzito. Mpaka sasa hivi hajafanya kitu chochote kuonesha support kwa Zuchu katika kupromote albamu yake ya Peace and Money. Nitakupitisha hapa kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini. Huyu hapa akaja akasema sasa kwamba naomba hiyo namba 13 iwe Singeli jamani, maana hujaimba kisingeli tangu uimbe nyimbo ya nyumba ndogo, alafu unaweza sana ise. 13 ambao kaimba na D-Voice. Huyu akaja akasema ndio Singeli hiyo. Kwa sababu kwamba wewe naomba Tinini featuring H at the Band iwe favorite kwangu aise kabla hata haijatoka. Kwa sababu kwamba yo Yemi Alade in it, anasema what an album this music, kwamba this must be fire. Anasema kwamba wacha tungoje. Yakasema kwamba nyimbo ni kidogo, tunaomba ziongezwe. Yakasema pia kwamba mimi naona zinatosha, maana hapa nyimbo moja mzigo. Yakasema kwamba with no doubt, anasema this is the best album of the year. So watu wameanza kuipongeza kabla hata haijatoka, wanasema itakuwa ni huenda ikawa ni best album, best album of the year. Tumeona ipo ya Rayvanny, ipo ya nani ya Mario, ya Zuchu pia. Acha tuendelee kusikilizia, tuone ipi ambayo itafanya vizuri. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema mimi nilikuwa nasubiria like ya Nandy tu. Huyu akaja akasema pia kwamba vipi amelike au?
Yakasema kwamba kama kalaiki tuoneshe. Huyu akasema kwamba ndio wa kwanza, alafu sijui wapo wote. Yakasema pia kwamba kuwa wote haiwezekani, nadhani alikuwa kachungulia tu huku kamoyo kanaenda mbio. Yakasema kwamba nimeona kalaiki. Sasa kwamba da hatushirikishi watu wenye uwezo mdogo. So hapa nasema eti wao kama timu Zuchu hawashirikishi watu wenye uwezo mdogo. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasema kwamba my lineup wale wale, mama nimechoka, Antena, Lollipop, hujanizidi, Mwizi, Makonzi, Till I Die, Tinini, Lulabi, Sheri, I don't care. Anasema Zuchu, I can't wait to make noise for neighbors. Anasema with this beautiful album our international kwamba our international, yani watu watake wastake lazima wajue tuko na albamu imedondoshwa mjini. I love you so much and congratulations, all the best. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo vipi? Huna grupu la Zuchu fans uniunge nini? Yakasema pia kwamba mlete. Huyu akasema pia kwamba njoo DM tukuunge. Kwa sababu kwamba already unaweza kukubali request yake. Kwa sababu kwamba yani watu watatuelewa tu Zuchu fans yani. Huyu akasema pia kwamba please we need WhatsApp group for the Queen Zuchu please. Kwa sababu kwamba English fans need WhatsApp group, can you do that? Akasema pia kwamba hapo kwenye Lavalava kwa nini wasingemweka Mbosso? Au nyie mnaonaje wakuu? Ngoma itakuwa kwamba ngoma itakuwa kali kweli? Akasema kwamba Lavalava hakustahili au anasema kwamba au una maana gani kijana?